Ambayo ni Raila Amolo Odinga. Raila akianza siasa yake anakuanga very weak. Ukiangalia ile siasa yenye Raila alishindwa peke yake ni 1997, alikuja namba 3 na hakukuwa na maandamano Kenya, na akatulia. Hata Kibaki alipomwambia tuende kotini, Moi ametuibia, Raila alikubali mchana, lakini usiku alienda akakutana na Moi hapa Kabarnet hapa, na wakaweka deal, Raila akaingia kwa serikali. Hiyo ndio wakati Raila yenye alishindwa mara ya kwanza. Lakini kuanzia 2007 Raila kampeni yake ilikuwa very weak na alianza akiwa mnyonge sana, hata tukasema ya kwamba hatatoboa hatatoboa, lakini finishing alikuja na nguvu zote na akashinda, lakini akauza hiyo kiti baada ya Ruto kumwambia kama unajua utauza uniambie nijipange. Aliuza kisiri. 2013 akaanza tena akiwa very weak, lakini kumaliza alikuwa na nguvu mingi sana, tena akauza. Na 2017 mpaka 2022 hata hii kampeni ya African Union hii alianza tu kama mchezo mchezo, na hata tukasema kwamba hataweza, mara ule Muoria ule Mwarabu ule sijui ako na watu sijui 33 countries ziko nyuma yake, mpaka hata mimi mwenyewe nilikuwa ninaona huyu mzee hataweza. Lakini kufikia leo asubuhi saa 11 zile Islamic State zile zinakuanga 33 11 ambazo ziko pande ile, moja yake inakuanga ni Burundi, imerudi upande wake. Ya pili DRC Congo iko kwa hiyo muungano ya Arab States imerudi upande wake. Ya tatu ni Nigeria imerudi upande wake. Hiyo ingine ni Ghana imekuja upande wake. Alafu na kuna ile Guinea Bissau zimeshakuja upande wake. Saa hii vile tunaongea ako na 54%, kumaanisha anaenda kuachieve hiyo target. Sasa ndio nguvu za mzee zinakujaga namna hivyo. Atakapofika 60% na Raila aone kutoka Afrika Kusini mpaka Nigeria ni yeye. Makosa ya mzee atakuja kufanya ni moja, kuweka agents kuangalia.
Niko na swali, Speaker.
Uliza swali, kuja.
Asante sana memba kwa kuongea kujieleza mzuri. Mimi baba nampenda sana na umetoa facts zako mzuri. Swali yangu inakuja hivi, Mr. Speaker. Tangu kampeni kuwa hapa Kenya 2017 opinion Raila Odinga alikuwa I think na 60%, Uhuru akawa na 40. Uhuru akachukua hii yenye 2022 Raila Odinga alikuwa na 70, Ruto 30%. Ruto amechukua. Saa hii ya Union ako na 54, yule mwingine sijui ako na ngapi. Unaamini aje hii 54 ndio itapea baba uongozi?
Hiyo ni swali rahisi sana, acha nijibu Nuru Okanga.
Uliza, acha umwisha kuuliza alafu. Asante sana Mr. Speaker. Mimi karibu pia yangu ifanane na ya Nuru Okanga. I think miaka zote yenye Raila Amolo Odinga amesimama, yeye anakuwaga mbele. Na hii ya 20, hii 20 ya 22 alikuwa 99 plus 99 99 plus 999.
Hiyo research hiyo ulitoa wapi?
Tukajua Mr. Speaker, kwa nini nasema hivyo? Oh, Raila Amolo Odinga alikuwa na deep state.
Hiyo ni 99.
Ah, tunaenda na
Hiyo ni 99.
Hiyo ni 99.9.
Tukakuwa na Matiang'i 99. Haya.
Uhuru Kenyatta.
Tukakuwa na Uhuru Muigai Kenyatta 99.
Ndio hiyo 9 ya mwisho. Eh.
So Mr. Speaker, ukweli gani huwa ananiambia already mpaka sasa Raila Amolo Odinga kuna 54. Niambie ukweli kunayo kweli kweli, Raila ako mbele atapata.
Wacha nikujibu. Mahali Raila atapata hiyo kiti saizi ako 54%, bado kuna nchi zingine nne zinakuja zifike zote 11, akigonga tu 60%. Sasa Raila makosa yake inakuwaga ni moja, kuweka agents wenye wanamchungia hizo kura za marais. Hapo litakuja kuwa kazi ngumu kwake.
Amekataa kutupea kasi.
Alafu atakaposhindwa na hapo sasa kuweka maagents hizo nchi zote, alafu makosa ya pili anakujanga kufanya akiwa sasa ako juu, anaenda Karen kwa nyumba yake, anaanza kuona TV kama mule mtu alikuwa anapiga kura. Hiyo ndio makosa atafanya. Na mwisho kabisa ataanza kuangalia ile pesa yenye atapewa na yule namba, atakuja namba 2, atampea bilioni ngapi na arudi aende Bondo.
Kuuza sasa. Hapo pa kuuza.
So Raila Amolo Odinga tunakupenda sana, uko 54% na unaelekea 60%.
Alafu utauza.
Tunakutakia heri njema wakati unapata hizo pesa, maana kwenda kuchukua pesa si kitu, enda kuchukua AU, enda Bondo, tukutane mbinguni.
Number 3, number 3, number 3, number 3, number 3, number 3.
Asante, Mungu akusaidie.